Mimi kwa jina naitwa Benjamin Nkana, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Itindi. Mwezi wa pili 2021 hii tulibahatika kupata wawezeshaji wenzetu wanatimu wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo. Wamekuja kutupa elimu juu ya kulinda maliasili zetu tulizonazo kwenye maeneo yetu, lakini pia tulijifunza mengi katika eneo hilo. Walituhamasisha tukajua mambo mengi sana ya muhimu ambayo kwa namna moja au nyingine tulikuwa hatujapata kuyafahamu vizuri. Katika uwezeshaji wao walizungumzia sana swala la kutunza maliasili, lakini pia kujua takwimu za watu tunaowaongoza. Katika kipengele hicho cha sensa, kadiri ya maelekezo walivyotuelekeza, tulijitahidi sana kuzingatia maelekezo hayo, na baada ya darasa hilo kupita, tulijitahidi kutengeneza mfumo wa kuandika sensa ili tujue ni watu wangapi tulionao kwenye kijiji chetu, na zoezi hilo lilianza mara moja. Tulifanikiwa kulifanya, ijapo si kwa ufanisi mkubwa zaidi, kwa sababu jiografia yetu inakuwa na utata fulani, unakuta wengine wako mashambani mbali kabisa, hatukuweza kuwafikia kwa wakati huo. Lakini niseme tu kwamba walio wengi tulichukua takwimu zao waliopo maeneo ya karibu na hapa kijijini kwa ujumla, ambapo katika zoezi hilo tulipata kaya zisizopungua 683 kitu kama hicho, na ukija kwenye majumuisho ya watu tunapata watu wakazi 4970. Lakini pia baada ya kumaliza zoezi hilo la ufanyaji wa sensa, tuliweza kuendelea na michakato ya kupanda miti kama tulivyoelekezwa, kwa maana ya kutunza maliasili zetu. Tulipanda miti kwenye vyanzo vya maji ikiwa ni pamoja na matete, na vyanzo hivyo uwezekano wa kufika ninyi kama wafuatiliaji upo. Inaleta tija kwamba kumbe yale tuliyojifunza juu ya ufuatiliaji uwajibikaji jamii tunaendelea kuyafanyia kazi kadiri tulivyolipokea na kadiri tulivyoelekezwa. Mambo sio mabaya sana, tunaendelea kujitahidi. Limekuja darasa la pili nalo likawezeshwa, kumbe wigo ukazidi kupanuka wa elimu na mambo yakazidi kutekelezeka kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mpaka tumekuja kumaliza darasa hili la tatu, napo tumefanya utekelezaji wa kwenda kupanda miti eneo fulani hivi ambalo ni chanzo cha maji. Majuzi juzi tu hapa tumelifanya zoezi hilo. Kumbe mambo sio mabaya sana, jitihada zinaendelea kufanyika. Lakini katika kipindi hicho cha mwezi wa pili kwenda mwezi wa tatu tulipata taarifa hapa ofisini kwamba kuna mtu mmoja amethubutu kufyeka msitu kwa maana ya kuandaa shamba. Taarifa hizo tulipozipokea hapa ofisini, nilijitahidi sana nikawatuma wajumbe husika kwa maana ya kamati ya maliasili, walifuatilia na kweli wakakuta huo uharibifu upo. Sasa baada ya kuniletea taarifa hapa, mimi nikawaambia wamwite yule mtu kwa maana ya kumtaka maelezo zaidi kwa nini amefanya vile. Na yule mtu kweli alifika hapa ofisini, tukamhoji tukiwa kwa pamoja, akaeleza kwamba mimi nilijua tu ni hali ya kawaida kama tulivyozoea. Basi tulijitahidi kumpa shule aelewe umuhimu wa misitu ni nini kulingana na tulivyofundishwa. Hatukumpiga faini yoyote ile, kwa sababu mtu asipofahamu jambo inakuwa ngumu hata namna ya kumwajibisha kisheria kwa maana ya kumpiga adhabu. Tuliona tutakuwa hatujamtendea haki kwa sababu alikuwa hajui. Tukampa tu shule aelewe umuhimu wa kile kitu, lakini pia tukamuomba kwamba wewe sasa ndio utakuwa msimamizi wetu huko, kuangalia nani anaweza kafanya tena uharibifu katika msitu huo.
Kule nilianza kufanya kazi kwa sababu nilikuwa nategemea kama haya ni maeneo ya mzazi wangu. Kabla hiyo semina haijafika, nilikuwa nimeanza kulima, nikawa nimevundika. Nilipopata taarifa ya kuvundika, basi ikabidi nikasimama, kwa sababu akasema kwamba haya maeneo yaweza yakakuletea matatizo. Baada ya muda nilisimama. Sasa nikaona nimetupa gharama kule, nikaanza kuomba uongozi, jamani, siwezi nikapanda kule. Walisema kwamba ukipanda, kwa sababu na wengine wapo watavuna, basi nenda kapande. Baada ya muda kuanzia mwezi wa 9 itabidi miache haya maeneo ibaki kama mali ya serikali. Kwa hiyo nimeenda kupanda kwa kutegemea hilo kwamba Tutavuna mwezi wa tisa tuyaache haya mashamba. Tumezilinda tusizilime zile safu, tulikuwa tunalima kurudi huku. Ndio maana tulipata nguvu za kwenda kuendelea kulima. Tulikuwa tunasubiri kwanza kamati tembee, kama itakwenda kukutubali tulivyokuwa tumelima tumefikia, kama ishindikane basi tukubaliane na litakalo kuwa limeshindikana. Ndio maana leo mwenyekiti ameniita, nikashukuru sana kwamba nilikuwa nataka wenyewe waje, ndio waje watupe ukweli kamili. Na ndio maana nimeacha shughuli zangu ili nije niwasikie ninyi wenyewe, kwa sababu kamati wakati mwingine zinakuja zinatuonea, baada ya kuja kukufahamisha wanakutoza na chochote. Sasa unaona hiyo kazi.
Mimi kwa jina naitwa Chrysant Msagala, ni mkazi wa kijiji cha Itindi. Mwezi wa pili au mwezi Februari nilishuhudia mimi mwenyewe mafunzo yakitolewa kuhusu mazingira, na baada ya mafunzo yale nilichokishuhudia mimi, halmashauri ilipita kila kaya kuchukua takwimu, yani kama sensa vile, za wakazi wa kijiji hiki. Walipita hata kwenye nyumba yangu walipita, walituandika na hatimaye wakawa wameondoka. Mimi ninachokumbuka walituhoji kidogo kuhusu hali ya mazingira kwa ujumla. Tulijaribu kujieleza jinsi ambavyo, yani kama mtu pengine una eneo, una mashamba, unayatunza vipi, walijaribu kudodosa vitu kama hivyo. Lakini kikubwa kilikuwa ni hicho kwa kweli. Sana kwa upande wa mazingira, kwa sababu mimi hilo nililofurahia niliposikia tu kwamba LEAT inaendesha mafunzo kuhusu mazingira, nilifurahia sana kwa sababu tumeshuhudia sehemu nyingi uharibifu wa mazingira ukiwa unaenda tofauti, na hasa hususani kijiji chetu hiki, hali ya mazingira imeendelea kubadilika toka siku kwenda siku nyingine, kwa sababu watu hawana elimu ya kuhusu utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo mimi nilifurahia sana.
Mimi kwa jina naitwa Faustina Makumba. Ni kweli viongozi wa sensa walikuja kijijini kwetu hapa Itindi. Walikuja kuhesabu vijana, wanawake, wakina mama, wakina baba. Kweli walihesabu vizuri. Kweli kuhesabu sensa hiyo walifanya sensa nzuri mwezi wa pili huo. Na nilifurahi sana sababu walikuwa wanatuhamasisha vizuri.
Mimi naitwa Regina Malema, ni mmojawapo wale wanafunzi waliokuwa wanatufundisha Lusudeu na LEAT. Baada ya mafunzo, tuliamua kupanda matete kwenye mto Idolomesha kwa sababu ya kuzuia mmomonyoko wa udongo na kuzuia ng'ombe kutokunywa maji ovyo kwenye vyanzo vile, kwa sababu tunatumia kama kunywa matumizi ya nyumbani. Historia ya mto kwa ufupi ndo chanzo kizuri kwa ajili ya matumizi ya hapa nyumbani kijijini kwetu, sababu kule mbele kidogo kule ni kama kulikuwa mmomonyoko fulani hivi. Kwa baadaye ndo tukaamua tupande matete kwa kuzuia mmomonyoko ule ili tuendelee kupata maji. Mto huu unatiririsha maji kiangazi, masika, muda wote tunapata maji, hayakauki.
Ule mzee tulikubaliana naye vizuri sana na tuna uhakika mpaka sasa hakuna uharibifu wowote ulioendelea kufanyika kule, mambo yako vizuri, na yeye ndio mtoaji wa taarifa mara kwa mara hapa ofisini kulingana na tulivyokubaliana. Kumbe wakati hatujapata haya mafunzo ilikuwa vigumu sana kutambua kwamba mambo mengine tunayafanya yakiwa ni makosa, kwa sababu tulikuwa hatujui, lakini baada ya kuelekezwa tukawa tumejua. Hii ni pamoja na swala zima la sensa, kwamba tulipokuwa hatujapita darasani tuliona sensa ni kitu cha kawaida tu, hata tusipojua tuna watu wangapi, cha msingi tunaongoza watu. Maana ndio mfumo ambao ulikuwa umezoeleka tangu huko nyuma. Unakuta mnatumia hesabu za miaka kadhaa ndio mnakuwa nazo. Hii baada ya kupewa hii elimu kweli tuligundua kwamba huwezi ukaongoza watu usiowajua. Ilibidi tushughulike haraka iwezekanavyo na tayari tukawa tumepata takwimu. Kumbe uwajibikaji upo, tunaendelea kujitahidi kuwajibika na elimu tunaendelea kutoa kwa jamii. Tunamshukuru Mungu hata wenzetu hao waliti wanaotuwezesha Bado wanaendelea kutupatia hizo semina mara kwa mara, kwa maana ya kupanua wigo wa elimu. Inaleta tija. Nadhani tutafanikiwa katika yote.